Jeshi la Marekani limeanzisha mjadala mkubwa baada ya kutangaza mpango mpya wa kuwapima wanajeshi wote wa kiume wenye umri wa miaka 30 na kuendelea ili kubaini kama wana upungufu wa testosterone, homoni inayohusishwa na nguvu za kiume, misuli, hamasa, hali ya mwili na utendaji wa ujumla wa mwanaume. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amesema mpango huo unalenga kuhakikisha askari wa Marekani wanabaki kwenye kiwango cha juu cha utayari na uwezo wa kupambana. Kwa mujibu wake, askari mmoja mmoja ndiye silaha muhimu zaidi ya jeshi, hivyo mwili wake unapaswa kuendelea kuimarishwa. Chini ya sera hiyo, wanajeshi watakaobainika kuwa na kiwango kidogo cha testosterone watapewa nafasi ya kuanza tiba ya kuongeza homoni hiyo inayojulikana kama testosterone replacement therapy au TRT endapo madaktari wataona inahitajika. Hata hivyo, mpango huo umeibua tahadhari kutoka kwa wataalamu wa afya ambao wanasema swala la testosterone halipaswi kuchukuliwa kama njia rahisi ya kuongeza nguvu za kiume au uwezo wa mwili bila uchunguzi wa kina. Wataalamu wanasema kiwango kidogo cha testosterone kwenye kipimo cha damu pekee hakimaanishi moja kwa moja kuwa mwanaume anahitaji tiba. Dalili kama kushuka kwa hamu ya tendo la ndoa, kupungua kwa nguvu, hali ya uchangamfu kubadilika, uchovu wa mara kwa mara na kupungua kwa misuli ndizo zinazoweza kusaidia madaktari kuamua kama kweli kuna tatizo la kiafya. Lakini wakionya kuhusu matumizi yasiyo lazima ya TRT, madaktari wamesema tiba hiyo inaweza kuwa na madhara makubwa, ikiwemo kupunguza uwezo wa kupata watoto, kushusha idadi ya mbegu za kiume na kusababisha korodani kupungua ukubwa. Daktari James Anaisi, mtaalamu wa mfumo wa mkojo kutoka Texas, amesema matumizi yasiyo ya lazima ya testosterone yanaweza kushusha sana uzalishaji wa mbegu za kiume na wakati mwingine kuchukua miezi kadhaa au zaidi ya mwaka mmoja kurejea kawaida. Kwa sasa Pentagon haijatoa maelezo kamili kuhusu namna mpango huo utakavyotekelezwa kwa takriban wanajeshi milioni 1.3 waliopo kazini.
At the Department of War, we have the most elite warriors on the face of the earth. Every single day, you are pushed to your absolute physical and mental limits to master the profession of arms. We demand your all, and you give it. But while we invest heavily in our weapon systems, platforms, and gear, our most decisive tactical advantage will always be the individual warfighter. We have a sacred duty to maintain that advantage, which is why we must constantly look for new ways to optimize your performance, your resilience, and your long-term health. And to meet that commitment today, I'm authorizing a new screening program for testosterone deficiency for our service members, ensuring you have the right testosterone levels to operate at your absolute best. Because it's well-established science that as we age, testosterone levels often naturally drop. Under the supervision of our world-class medical professionals, warfighters age 30 and older are going to be tested annually as part of their periodic health assessment. It's a health assessment that happens every year. We're just adding this test. Those under 30 can voluntarily choose to get the test as well. If treatment is recommended, it's entirely your choice to receive testosterone replacement therapy. This initiative, it's not about artificial enhancement. It's about restoring and optimizing your natural capabilities, protecting your longevity, and ensuring you have the biological foundation required to sustain the fight. We owe our warriors the absolute best medical care in the world, and this program delivers on that obligation. Taking care of your long-term health means ensuring you remain strong, resilient, and capable, not just for your next deployment, but for the rest of your life, so you can thrive long after you take off the uniform. As we know, the modern battlefield is brutal and unrelenting. It requires and demands maximum psychological and mental readiness. And by addressing these health markers early, we're keeping you on the leading edge of lethality and giving you the same level of support that you give this nation, the absolute best. Godspeed, keep going, and God bless.